Usione kwamba eti ndevu zimetoka hapa mbili au tatu, sema mimi naziondoa kabisa. La, ziache. Allah ndio kakupa hizo. Mama Aisha anasema heshimatu rijal al-lihya, heshima ya wanaume ndevu, heshima yao ni ndevu. Unafahamiana? Na hii hakika hii, yani nataka kitokee mwanaume, unajua yule mwanaume, lakini mwanaume wakati mwingine akatokea labda kavaa kanzu zile, kuna kanzu fulani zile hata zieleweki, sasa akachungulia kusema bora katokea dada, dada njoo. Ambia wewe mimi sio dada. Basi amani. Kwa sababu ndevu hana. Sasa. Sura yenyewe ndio hivyo. Ndevu bwana takana ziachwe. Sasa mtu mwingine akamwambia ndevu ni uchafu tu. Wewe ndevu unazijua? Akamwambia nani ndevu ni uchafu? Leo kuna watu wanachukia ndevu. Eti unakuta mpaka watumishi pia wa serikali. Serikali haijaweka utaratibu kwamba mtu akiwa ni mfanyakazi wa serikali, ima ni mwalimu, kuna waraka wa wafanyakazi upo. Kwani sisi tushaupitia, mimi binafsi nishaupitia, sijawahi kuona kwamba wanakataza ndevu pale. Simpo mfanyakazi hapa, niambieni upo, yapo masharti hayo? Watumishi simpo hapa. Hakuna jambo hilo kwamba hakuna suala la ndevu. Lakini unakuta eti mtu anasimamia tu mitihani. Tena mitihani yenyewe ya chuo kikuu, chuo kikuu. Anaweka masharti kwamba wewe huruhusiwi hapa. Kwa sababu wewe mtu anasomea udaktari au anasomea kitu gani? Sasa au anakwenda kuajiriwa, kaajiriwa anakwenda kwa ajili ya kupokelewa, anafika pale anaambiwa bana tunakupa kazi hii lakini ndevu. Wewe ndevu zinafanya nini hizi? Kwani ndevu zinachoma sindano mtu? Ndevu zina kazi gani na udaktari? Wewe angalia udaktari wangu.